Makutano yetu tena hapa hapa Masanja TV. Tunakutana for updates za taarifa zote kubwa za Injili nyumbani pamoja na kimataifa. Popote zilipo tunazikusanya na kuziwasilisha kwako mfuatiliaji wetu wa Masanja TV. Subscribe YouTube channel yetu Masanja TV, Instagram Masanja_TV, Facebook, Twitter Masanja TV. Back to business. Bana, baada ya kuwa na mfululizo wa kuzifanyia cover ama kuzirudia nyimbo kadhaa za Injili, mwimbaji wa Bongo Flava Faustina maarufu kama Nandy kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii ametoa ya moyoni kuwa ipo siku atarudi rasmi kufanya gospel na kufanya muziki wa injili moja kwa moja. Nandy ambaye tayari ameshafanya cover ya Nikumbushe Wema Wako kutoka kwa Angela Bernard, Sitabaki Nilivyo na Mimi ni wa Juu zote za Joel Lwaga. Kabla ya Nandy kupatikana Dodosani, tulimtafuta Dr. Ipyana Kibona, mwimbaji smart wa gospel, na ishu kubwa ilikuwa ni sawa kwa Nandy kuchukua tuzo aliyoipata last time katika kategori ya cover kutoka Maranatha Award. Dr. Ipyana huyu hapa.
Ukishasema gospel, ndani yake kuna habari njema, na hamnaga habari njema ambayo haitokani na Mungu.
Mm.
Kitu cha kwanza, hamna habari njema duniani ambayo haina Mungu, na wote ambao wana roho wa Mungu ndio wana wa Mungu.
Okay. Mm. Wana wa Mungu, yes.
Kwa hiyo huwezi kuniambia unaimba gospel kama hauna roho wa Mungu. Kwa hiyo kama awadi imetolewa tu kwa sababu labda sauti nzuri na vitu vingine, lakini si ni, yani ndio maana sisi siaminigi collab na secular musician, kwa sababu huwezi kunikumbainia roho wa Mungu na roho style ya muziki ambayo nafanya ninajua, kwa sababu muziki ambao mimi nafanya una create kitu kinaitwa ambience.
Mm. Mm.
Ambience maana yake ni character na atmosphere.
Mm.
Character maana yake inatengeneza sifa na hali ya hewa ya sehemu fulani.
Mm.
Sasa kama una roho wa Mungu ndani yako, ukiimba unatengeneza sifa na hali ya hewa ya Roho Mtakatifu eneo fulani.
Mm.
Sasa niambie, secular akiimba anatengeneza nini? Ndio maana wanaosikiliza sana
Mm.
secular music ambazo zimevuviwa roho za kipepo,
Mm. Mm.
ngono haiwezi kuacha.
Yeah.
Ngono haiwezi kuacha. Ndio maana ngono hata saa hizi madogo wanafanya tu hata kanisani, kwa sababu afu ukifuatilia wengi wanasikiliza secular.
Mm.
Wanasema haina, mimi nasikiliza tu muziki mzuri, haina madhara.
Haina madhara.
Lakini ndo kila siku wanapinduka pinduka ngono ovyo ovyo, wanapinduka pinduka.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sababu nini? Mziki ule unatengeneza character, nimekwambia, na sifa ya eneo fulani.
Mm. Mm.
Kwa sababu hamna mziki ambao hauna spirit, hamna mziki ambao sio ibada.
Mm.
Yaani mimi siaminigi hakuna nyimbo ambayo sio ibada. Either hiyo ibada ni kwa sanamu au kwa Mungu aliye hai. Kwa sababu mziki origin yake ni mbinguni.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ukiimbwa mziki ambao kikiimbwa kitu chochote ambacho hakimtaji Mungu kitakuwa kinamwabudu Mungu mtu mwingine.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ninaamini awadi kama imetolewa kwa sababu tu zingine, lakini hamna roho ya Mungu hapo hata kidogo.
Mm. Okay.
Yeah.
Wanamuziki wa muziki wa Injili ni kama waburudishaji tu, na ndio maana tukiandaa mikutano au matamasha tunawatafuta wale ambao watatujazia ukumbi au hata uwanja. Alisikika mtu mmoja akizungumza hili. Hivi unadhani la kweli? Mtumishi wa Mungu Pastor Carlos Kirimbai yuko na maelezo kamili kwenye Dodosa leo.
Nilizungumzia kwa pande mbili kwanza. Kwa pande moja, katika mtazamo huo ambao umeusema wewe, kwamba wanachukuliwa kama ni waburudishaji, wanachukuliwa kama ni watu ambao watahamasisha mkutano, watafanya watu waje. Ni kwa sababu tu ya picha ambayo watu wameamua kuportray, yani kuanzia sisi wachungaji wenyewe mpaka wanamuziki, viongozi wa ibada na waimbaji. Ndio picha ambao wameitupa huko kwenye mwili wa Yesu Kristo. Lakini tukija katika uhalisia na mtazamo ambao ninao mimi, mwanamuziki, kiongozi wa ibada, mwimbaji ni sehemu ya muhimu sana kwenye ibada. Kwanza tunafahamu kwamba sifa inatifua mioyo. Okay? Inaandaa moyo wa mtu kwa ajili ya neno la Mungu kuja. Yeah? Na kinachobeba au kudhihirisha uwepo wa Mungu kwenye ibada ni ile sehemu ya kuabudu na kusifu. Kwa sababu Mungu anaketi juu ya sifa. Mungu anatafuta mwabuduo halisi, wanaomwabudu katika roho na kweli. Okay? Kwa hiyo ni sehemu ya muhimu ya ibada. Na kwenye huduma ambayo naiongoza, sehemu ya sifa na kuabudu ni sehemu ya muhimu mno, kwa sababu ndio sehemu ambayo kwanza inatoa nafasi kwa kanisa kumhudumia Mungu, kwa sababu Mungu hamna kitu kingine, Mungu hahitaji kitu isipokuwa kuabudiwa. Okay? Na tukishalisha huo uhitaji wa Mungu, tunajua kuna mazingira mazuri sana ya sisi mahitaji yetu kulishwa na yeye.
Kupitia kutulisha neno, lakini vile vile kukutana na mahitaji yetu. Kwa hiyo yani tatizo kubwa, unajua unapoona mambo yasiyoeleweka ndani ya kanisa, the main problem ni ufahamu. Ufahamu hauko vizuri. Yaani kuna mahali ufahamu ulivurugwa, afu tukaenda na huo ufahamu uliovurugwa, ndo matokeo yake ndo haya sasa.
Hatimaye tumemrudisha mwanamuziki wa muziki wa Injili Tanzania baada ya kimya kirefu, Neema Mudosa, naye anatufafanulia utofauti uliopo katika swala zima la kuhudumu na kuperform kwenye Injili. Karibu sana Neema Mudosa.
Kuperform na kuhudumu siwezi nikasema kwamba vimeachana sana, lakini neno nzuri sana ni kuhudumu, kwa sababu unapoenda mahali unaenda kuhudumu. Kuperform unaweza ukasema kuperform, lakini kwa watu ambao hawaelewi hicho Kiingereza unaweza kufikiri labda umemaanisha vitu vingine vya ajabu. Isipokuwa performance nayo pia ni kule kusimama mbele ya watu unataka kuwapa kitu ambacho ulichonacho. Lakini nadhani ukisema tu kwamba nenda kuhudumu ni vizuri zaidi.
Ili usipitwe na taarifa zote kubwa za Injili na za kijamii kwenye mitandao yetu ya kijamii, hakikisha unatufuatilia. YouTube channel yetu ni Masanja TV, make sure una subscribe, lakini pia Instagram ni masanja_TV. Naitwa Innocent Mashauri, till next time.
Masanja Television, we do gospel.